Msisemi kitu. Nayo kamati ya Seneti kuhusu kilimo imeahidi kushinikiza serikali kuu na za kaunti kulipa madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa kampuni ya uzalishaji wa mbegu Kenya Seed ili kurahisisha upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo David Wakoli amesema kaunti hiyo itaboresha uzalishaji na kuimarisha utoshelevu wa chakula. Aidha, kamati hiyo imependekeza serikali itenge shilingi milioni 200 kuondoa paa za asbestos zinazohatarisha afya. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Seed alihakikishia taifa kuwa kuna mbegu za kutosha za mahindi, ngano na alizeti.
Is in store for Kenyans. What are the challenges that they are facing to make Kenya Seed a robust and solid institution in this country? Equally, to look at the pending bills that Kenya Seed is looking at national government and county governments to be able to run its activities. And for your information, the county governments owe Kenya Seed millions of shillings. The national government owes Kenya Seed over 1.3 billion shillings. And this is out of the government's directive to subsidize the seeds that Kenyans were buying last season.
We are waiting for feedback from the government about 1.3 million kilos to support us pay the seed growers. And I think progress is going on, 1.3 billion Kenya shillings. And the progress is going on, and I think we are going to get feedback very soon so that we are able to meet that. Otherwise, we are moving on very well, as you have been saying.